Nondo Mwamnyeto mnatoka naye mkoa mmoja, jiji la Tanga, amehudumu pale Coastal Union. Misimu yake miwili tatu nyuma ilikuwa ni misimu bora ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini hivi sasa wanayanga wengi ni kama wana mashaka dhidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Nadhani inatokana na nini?
Kwa kawaida mtoto anayetoka, nizungumze labda nitumie mfano wa usomi sasa wa kawaida. Mtoto ambaye ametunzwa katika malezi sawa sawa akafika form 4, ukimtoa ukampeleka bweni akaanze maisha mapya, mtoto huyu kuna hatihati kubwa ya kuharibikiwa. Bakari Nondo yuko bweni. Yani ametoka Coast, amelelewa katika mpira, ameletwa bweni. Yani Yanga ni kama bweni yani.
Lakini misimu yake aling'ara miwili mitatu.
Ndio hii hata yani kuna ile kuanza sasa, si umekuja na nguvu, energy ikishuka kunahitaji walimu na matunzo, watunze energy, washauri watu wa mipango. Yanga ni genge la wahuni. Hakuna washauri, hamna watu wa mipango. Umenielewa vizuri?
Kwenye dirisha la usajili tulisikia akihusishwa na Simba Sports. Angefiti pale
Alikuwa anakuja chuoni, kuna tofauti, nitaka nitumie mfano. Sijawahi kuona mimi upande wa Simba mtu akawa yuko on fire akatisha afu akaja akachuja. Chama amekuwa bora kwa misimu yote akiwa yuko Simba Sports. Nikumbushe Yanga ni nani alikuwa bora kwa misimu mitatu mfululizo? Upo kwenye genge la wauni, unatakiwa utunzwe. Simba tuna taratibu. Simba benchi letu la ufundi lina walimu 7. Waambie kama hawajui. Yaani wakiwa wanaitukana Simba waweke na heshima. Benchi la ufundi lina walimu 7. Wanaoitwa walimu wasaidizi wanafika 3. Wewe unamuona Suleiman Matola, unamuona na yule bwana mkubwa mwingine ana jina gumu kidogo. Nikilikumbuka nitakutajia. Tuna watu 7. Simba tunatunza wachezaji katika minadhiri ya kimpira, tunawajenga katika yani si tuko kidunia sana, tumekwenda mbali. Kuna siku nilikwambia tunaenda kwa club license brother. Hatuwezi kufanana na Yanga sisi. Na ndio maana tumwagi mimaji, haturuki wapi? Si tunaogopa management, tumeajiri mtu ni professional. Leo unamwambia professional wetu wachezaji wapite geti lile kwa sababu geti hili limerogwa, anakuelewa. Akikubali likafanyika hili, maana yake anashusha hadhi yake. Ndio maana Gamondi sasa anaanza kustuka, uzungu unamrudia. Alikuwa mdengereko kutoka Kinole, walimweka kwa mjinga mjinga, sasa uzungu unamrudia. Kwamba sasa msinisumbue, mnanirukisha migeti na nini, hakuna faida. Badala yake ndio maana Yanga ukiwa unapata matokeo ukathubutu kuleta kelele, Yanga wanakujia juu, kwa sababu viongozi wanatafuta matokeo tofauti na mwalimu. Yanga hawamwamini Gamondi kuwa ni mwalimu anaweza kuwapa matokeo. Na Gamondi akilalamika mara tatu mkataba hana, sababu wanaotoa Yanga matokeo ni wazee kutoka vitawi hivi kwa kutumia uchawi na vitu vingine, ndio maarifa yao yalipoishia. Yanga wamestiki zaidi katika ushirikina tofauti na kitu kingine, na ni hovyo ndio watu wanaongoza kugombea mataulo. Jamani, watatuchukia. Si tunasema wanaoyafanya hatutoi kichwani. Wao ndo wanaongoza kutoa mataulo. Mwaka jana kile kijeba kidogodogo kile kinacheza winga ya kulia kilipigwa faini, kina Nzinze walipigwa faini. Yaani ni vurugu mechi. Saizi wametoka kwa wachezaji wanaona haya, wanaanza kutuma watu ambao maarifa hawana, maskini. Kwa hiyo Gamondi sasa anasema dabi zinachezwa zaidi nje. Wapi dabi brother? Tusaidie katika sekta gani? Ile mimaji mliokuwa mnamwaga mlangoni katika uwanja wa Azam au katika nini? Kwa hiyo Bakari Nondo hawezi kuendelea kukuza kipaji huko kwa wauni. Anatakiwa atafute vilabu vyenye mipira, vilabu vyenye management zinazoeleweka. Atafanya vizuri, bado mchezaji mzuri, bado mdogo, bado anafundishika. Kama anataka aachie mkataba, aombe chuoni, tutampokea na atacheza. Kwa sababu ukiangalia uzoefu alionao Bakari Nondo, muda ambao Yanga imecheza mashindano makubwa, alafu geuza leo Hamza na Bakari Nondo unachukua nani?
Hamza.
Amekuja chuoni. Humu kapita pita alivyochukua chuoni ni wiki moja. Mchezaji anahitaji muda mrefu, umri tu. Ukimuelekeza kwamba bwana usifanye hivi, fanya na hivi. Huku hakuna washauri.
Sasa eji yake inamruhusu, eji ya Bakari, umri
Nani kama anakuja chuoni? Alirudi nani? Amri Kiemba. Alirudi Amri Kiemba huko kote kakataliwa, akawa umeme unakatika, sijapata kuona. Sisi tulichukua mchezaji analewa huyo balaa. Alipataga ajali anaitwa
Pesa mapesa
Mutesa Mafisango. Umeelewa, kutoka Azamu aaminiki. Simba akaja kuonekana Afrika Mashariki hakuna. Ili uonekane una kiwango na utunze, lazima uje chuo cha tatu katika vyuo. Huwa nakutajiaga Rio de Janeiro Brazil, Amsterdam Holland na Dar es Salaam Simba Sports Club.
Amsterdam.
Hamna jinsi.
Ikiidhinishwa tutakubaliana na kile unachokisema.
Nani aidhinishe? Nani?
Wenye mamlaka yao
Au FIFA? Kwani hawatujui?
Hakuwafahamu wanawafahamu. Kuna klabu inatoka Tanzania inaitwa
Sio kwa maana hiyo, na ndio maana tulipewa hadhi ya kuzindua kombe la kwanza kufanyika na rais akaja wa FIFA na rais wa CAF.
Wenzetu wakithubutu mwaka mimi naacha kushangilia mpira. Wewe unaamini sisi hatufahamiki? Kuna jarida lilituweka si wa 92 kwa ubora duniani, hiyo tatufahamiki vipi? Maana yake hata Leicester City hajafika, Newcastle hayumo.
92.
Duniani kwa ubora.
Sawa, tutoke huko. Mimi baada ya lile goli kufungwa nikawaza wapo wadau wa soka, wapo wadau ambao ni Simba Sports hufurahishwa zaidi na matokeo ya Young Africans. Nyama nyingi ambazo huwa wanaziweka juu ya biriani la Young Africans pale ambapo wanapata matokeo. Nikasema watazungumza lipi kwenye hili ambalo limetokea. Nikasema wacha nimuulize Seifu, pengine atakuwa na la kuwajibia kwenye hayo ambayo huwa tunayaona na yanawagusa pia wana Simba. Wapo kadhaa kadhaa wamekuwa wakiwakwaza katika yale ambayo wanayazungumza mara baada ya matokeo kuwa yapo upande wa Young Africans. Kwako hili unalitazamaje? Pengine labda umepata wasaa wa kuwasikiliza watu au wengine mpo nao maskani hapa, wamenena nini?
Mimi kitu ambacho nimekivuna kwa wanayanga baada ya mechi hii kufungwa ni kuchanganyikiwa tu. Wanayanga karibu wote Tanzania wamechanganyikiwa. Sasa navuta picha, Simba tumetoka kujifunga mechi na Yanga. Tulirudi maskani, nakumbuka tumefanya interview mimi na wewe. Ulikuwa unaona hali ya wana Simba. Na nimesema hili ni Mungu tu, shika Jafet. Mungu amewafanya wana Simba kuwa na maarifa katika chaguo lake. Ni chaguo lake tu, kwa maana yeye ndo mwenye kukadiria hizo akili na vitu vingine. Lakini nimeona jana wana Yanga wamefungwa mechi ambayo haina lawama ndani yake. Ni sawa? Mechi waliofungwa jana Yanga haina lawama, lakini wameamka wakalaumu. Ni mwanadada mmoja tu alivaa t-shirt nyeupe.
Kelini.
I say nimempenda sana yule mwanadada. Ni mwana Yanga, alisema tatizo la wana Yanga wengi ni shenae. Wamekuja baada ya GSM. Na nilithubutu kusema wana Yanga wengi wamependa mpira juzi mimi hapa. Dada yule amenisaidia. Na nikimuona nitampa 10,000, ila usimpe namba yangu anipigie. Peke yake ndo nimemuona baada ya matokeo ametulia. Yule jamaa mwalimu kavurugwa, yule mwingine akasema sisi tuko tayari tu kufungwa na Azam, hatuko tayari kufungwa na Simba. Unaposema unakuwa bingwa na ukafungwa na Azam, huoni kwa Simba anakufuata? Unaridhikaje? Yes, manake kuna raundi ya pili inakuja. Umepangaje kumfunga Simba ambaye ukupata hata goli la offside wakati unacheza naye? Alafu kuna mtu mpanzu anakuja na kuna wengine hao ambao sitoi siri, manake Yanga wanaloga. Mara kadhaa tumekuta majina ya wachezaji wetu kwenye makaburi. Nuksi sana wa jamaa. Umenielewa sijui? Nilichogundua ni kuchanganyikiwa. Tafuta mwana Yanga hakuna hata mmoja anachanganyikiwa. Rais wao wanaponaje? Kile kialikamwe kinahojiwa kinajibu mbele nyuma, nyuma mbele. Yule anachanganyikiwa, ana mshahara yule, ana gari yule, anatunzwa na Yanga yule, hana uwezo wa kujibu. Wao anajibuje? Ukimwona mwana Yanga amejibu sawa sawa, mpe zawadi, alau kidogo atakuwa na maarifa. Sisi tunasema waendelee kazi yao kututukana katika mitandao, sisi tutaendelea kuwafundisha. Sifa ya mwalimu mzuri anayefundisha wanafunzi wa Kiganda tu hawakuuliza, anapata picha hawa itakuwa wamedumaa, yani hawakumuelewa. Otherwise wote wameelewa kabisa. Sasa waulize wameelewa nini? Sehemu ya kutukana ni dalili za kueleweshwa. Maana yake anayekutukana anataka ufanyeje? Sasa tunazidi kuwaelewesha. Tuliwaambia jana ni lazima kufungwa, tunawaambia tena. Na watafungwa tena mara nyingine na nyingine, kwa sababu hawana timu ya ushindani mwaka huu, wamedorora. Ukifunga goli moja kila mechi, siku mbaya unafungwa. Nilikwambia Jafet, ukifunga goli 4 katika mechi, siku mbaya unapata goli moja. Ndio maana Simba na Mashujaa walipata, kwa sababu walitoka kumfunga 3 na Mungo, wamepungukiwa goli. Lakini Yanga mechi iliyopita na cost goli la offside, sijui na wale Singida waliwafunga vizuri tu. Umeelewa? Umepata moja. Siku ukiamka vibaya ndo kama jana. Na watafungwa tena. Ndo kanuni hiyo, kanuni ndo iko hivyo.
Kwa dua yako unaomba waamke vibaya wakose bao.
Sio tu kuamka vibaya, wataamka vibaya mara kadhaa, kwa sababu hata kutunza wachezaji bora hawawezi. Yanga wameshindwa kumtunza Aziz Ki, anatia aibu.
Kivipi?
Kwani Aziz Ki tegemea atunzwe na nani? Sina Yanga.
Tunzwa na klabu ya Young Africans.
Baada ya kumtunza mnamtafutia mwanamke. Unajua watu wengine maarifa hawana wewe. Hizi akili matope haya. Unaacha kumtunza mtu unamtafutia mwanamke. Nilikwambia mimi kuna matoto Kinondoni hayana kazi. Sisi Simba hapana. Kwanza ukichelewa unatuambia kwa nini umechelewa. Sisi tuna sheria, Yanga hawana. Si ukichelewa mazoezini unakatwa nusu ya mshahara. Umechelewa dakika 5 mazoezini. Tukikuona dunia ndogo Manzese, benchi mechi 3 na mshahara mzima una.
Tafsiri yake kwamba hao wanazurura sana.
Nani? Wewe wachezaji wa Yanga si hata Ndondo Cup wanacheza. Usizure mtani. Haki ya Mungu nakwambia wachezaji wa Yanga wanacheza Ndondo Cup. Huwezi kukuta wachezaji wa Simba brother.
Na ndio maana sisi hata mapato na matumizi tuko tofauti. Sisi usitufananishe na Yanga kaka. Wewe umekuja leo nifundishe somo langu la jana. Mimi sitaki kuzungumzia timu kubwa ya Simba. Kwanza nazungumzia hawa ambao wanapewa vyeo hawana na wachambuzi wanywa chai za Salamanda Tower. Wasimame leo watuambie, kesho ndo tutaanza kuwasikia. Nitawasikiliza mimi wanazungumza nini. Yanga atadondosha sana, na kwa staili hii ya Yanga asipojirekebisha hii, sijui kama nafasi ya pili anashika. Asipojirekebisha hii, na waamuzi wawe fair tu.
We nafasi ya kwanza unamuondoa na unashaka nafasi ya pili.
Ya kwanza kukaa hawezi Yanga kwa staili hii, labda abadilike.
Kwa sasa anafuatiwa na Singida Black Stars.
Mimi niko kwenye mpira. Kwani vipindi hivi hata kina Mtibwa si wanashikaga? Hivi ni vipindi hata kina Mtibwa wanakuaga juu. Hivi ni vipindi hata Njombe Mji wanakuaga juu. Wanaanza kudondoka taratibu. Mdogo wake Yanga B jana naye anaanza kushuka, amesuruhu mechi yake na Coastal Union. Na ndio alikaa muda mrefu. Na muda wake na yeye unakuja. Azam kwa anavyokuja. Ninavyoiona hii Simba ya kina Mutale Mafundi, Simba ya Mukwala, kina Charles Ahoua, big assist na ana magoli mengi, kina Fernandez ambao wanacheza hadi Manchester, brother. Huko tusende, mtaenda kukufuru bure.
Naruhusiwa kuweka nukta au na lolote la kuongeza?
Mimi la kuongeza, hizi bajeti Yanga wanazotumia kwa waamuzi, bajeti wanazotumia kwenye kuroga, wamtafute mtaalamu wa saikolojia akae kwenye benchi. Mimi napenda mpira. Hivi Yanga ilivyo naionea huruma.
Wameathirika.
Nani tena kwa 100%. Kuna siku niliwahi kuambia tukio moja, nilikuwa na timu mtaani, wachezaji wanacheza nje ya kiwango kwa sababu wamezoea ushirikina, na siku hiyo tuliwaambia hatukuroga, tukamuita mtu tukampa kikofia, anajua Kiarabu, akaandika kwa Kiarabu, cheza kwa juhudi. Basi akachukua vile vidude akawekea kwenye socks. Tunamaliza 2-1. Wale walijua karoga. Sasa mmoja akaondoka nacho kumfuata shehe kwenda kufungua, anamwambia hii umeambiwa tu ucheze kwa juhudi. Yanga alau uandike cheza kwa juhudi ndio wacheze. Nje na ushirikina hawana wanachofanya. Sasa kwa sababu washaathiriwa na jambo hili, ili liondoke, Yanga watafute mtaalamu katika benchi. Mimi nawashauri kwa nia njema, mimi nawatakia mema, kwa sababu hivi leo walivyo Yanga maskini wanatia huruma. Na mimi mke wangu nyumbani Yanga, kwa hiyo mimi leo siwezi kula lile dagaa lilorostiwa. Leo nitakula lile chokochoko.
Bana, ni nukta ambayo tunaiweka hapa Buguruni kwa Kapelo, eneo ambalo sisi tumeamua kuchagua kulumba na wale ambao wanaweza kulumba mambo yanayozungumzia mpira wa miguu. Jana Young Africans alishuka dimbani na alama tatu ziliondoka kwa Azam Football Club. Yatakayojiri sisi tutakufahamisha kutoka maeneo tofauti tofauti ya jiji hili la Dar es Salaam. Ni Wispoti TV, tunakusii tu urambaze nasi katika kila kona ya kimitandao ya kijamii. Instagram tutatupata kwa wisport_tv, YouTube pamoja na TikTok tutatupata kwa jina moja la Wispoti TV. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Nikutakie majukumu mema, naendelea kupokea burudani kutokea Wispoti TV. Assalamu alaikum.